Ezai, ah, Ezai, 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 Ezai. Hali mbaya kwetu leo, hali ya huzuni, tunakosa ndugu, tunakosa rafiki, tunakosa mtu wa watu mwenye kupenda watoto na wakubwa, mwenye kupendwa na watu wote.
Samahani kwa kuwachelewesha. Geuza mto basi tuende.
Ezai, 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 kwa nini umeondoka mapema? Umeacha pengo kubwa sana, pengo ambalo halitasahaulika. Kavumu nzima inakulilia, kambi yetu inakukumbuka. Ulikuwa mtu wa watu, ulikuwa rafiki wa kila mtu, shujaa wa mashujaa, mshauri wa wadogo na wakubwa. Kambi yetu Kavumu tunakujua, Nyakanda wanakujua, Bwajiriza.
Mpaka sasa hivi.
Zai, ah, Izai, Izai,
Yaani wewe vitu vidogo tu unataka kuvifanya vitu vikubwa. Sikuje lakini. Fanya haraka basi mtu nakwenda. Baby.
Izai, Izai.
Nakuja be.
Lakini hivi unajua kama ni safari ndefu hii wewe.
Hali mbaya kwetu leo, hali ya huzuni, tunakosa ndugu,
Lakini bibi, hivi kama kabisa hautaki ama nielezee basi nijue.
Beba. Mbona unajisumbua sana eh?
tunakosa rafiki, tunakosa mtu wa watu mwenye kupenda watoto na wakubwa,
Mbona hapo kuna wafundi seremala wengi tu hapa Ruyigi, tunaweza tukatumikia tu hapo be.
Kitu kizuri kinakuwa kinajiuza.
mwenye kupendwa.
Kwa kama natoka hapa, natoka Ruyigi naenda kutafuta wa nani wafundi seremala kule nani kambini. Kwa sababu tuwe na viti vizuri katika hoteli za hapa Ruyigi, tukue wa kwanza. Sawa? Hatuwezi tukanunua viti tu ni viti vikuwe vunjika kwa muda kidogo, lakini tukinunua viti ambavyo na ule mtu niko nasikia kila mtu anamtapa kule kambini, vitakuwa vizuri zaidi, vitadumu.
Hapo sawa, umeshaongea kwa sababu haupingiki.
Sawa, hivi naitika basi tuende.
Inakulilia, kambi yetu inakukumbuka. Ulikuwa mtu wa watu, ulikuwa rafiki wa kila mtu, shujaa wa mashujaa, mshauri wa wadogo na wakubwa. Kambi yetu Kavumu tunakujua, Nyakanda wanakujua, Bwajiriza wanakujua, Busuma wanakujua, Rutana wanakujua, Muinga wanakujua, na katika makambi ya Burundi jina lako lilijulikana kama motare mwema asiyekuwa na kiburi, fitina.
Yaani pikipiki yangu umeifanya kuwa ya kwako. Naomba uharakishe pikipiki yangu hapa. Sawa, sawa. Hizo zingine kazi hazina maana. Mimi mwenye pikipiki napasha kunani. Kampuni nimalizie njoo utafanya zingine kazi. Kuna mahali nataka niondoke sasa hivi.
Kwetu kambini Kavumu ndipo uliishi, ndipo ulipoacha kumbukumbu, ukatembea na watu kwa upendo, ukawa sehemu ya maisha yetu, rafiki yetu, ndugu yetu.
Kule kambini, kule kambini kule kwa wakimbizi. Sawa, sawa, sawa. Why?
Ezai ni ndugu yetu, tunakulilia. Efai, rafiki yetu, tunakukumbuka. Umeondoka duniani, lakini upendo wako umebaki, matendo yako yate mema kwetu yamebakia ndani ya mioyo yetu. Kumbukumbu zako hazitakufa mioyoni mwetu.
Alale, alale mahali pema, ulale, ulale mahali pema, tutaonanaga tena. Mungu akupokee na kulinde, Mungu akupe amani ya milele na akupe nafasi katika ufalme wa mbinguni. Youth of Kavumu Movie inalia, marafiki zako wanakukumbuka. Ulikuwa rafiki yao wa kweli, ulikuwa shabiki mkubwa wa grupe letu. Tulicheka pamoja, tulifurahi pamoja, tukawa ndugu bila kujua. Leo tunabaki na machozi. Ezai, Ungejua tunavyokukosa, ungejua pengo uliloacha. Kila sehemu tunakutafuta, lakini hatukuoni tena. Ulikuwa motare, ukitembeza pikipiki yako, uliwafikisha watu walikohitaji kwenda. Ukaishi kwa kazi na juhudi, pikipiki yako imebakia, lakini wewe haupo tena. Njia ulizopita zinakukumbuka, watu uliowahi kuwasaidia wanakulilia. Ulikuwa mtu wa watu, mwenye moyo wa upendo, mwenye kupenda watoto, mwenye kuheshimu wakubwa. Lakini uchungu mkubwa zaidi ni familia ulioiacha nyuma. Mke wako anakukumbuka, watoto wako wawili wanakutafuta, wanajiuliza baba yuko wapi, lakini hawataweza kukuona tena. Umeacha machozi, umeacha huzuni, umeacha kumbukumbu, umeacha upendo ambao hautakufa. Mungu awape nguvu familia yako. Mungu amfariji mke wako. Mungu alinde watoto wako wawili na wato moyo na uvumilivu. Ezai,
Ezai, ndugu yetu, tunakulilia. Nifai, rafiki yetu, tunakukumbuka. Kavumu inalia kwa ajili yako. Youth of Kavumu inalia kwa ajili yako.
Alale, alale mahali pema, ulale, ulale mahali pema, tutaonanaga tena. Mungu akupokee na kulinde, alale kwa amani hadi siku tutakapo kutana tena. Ezai, hatutakusahau.
Kavumu haitakusahau, Nyakana haitakusahau, Wajiriza haitakusahau, Busuma haitakusahau, Rutana haitakusahau, Muhinga
Sisi ni wapya katika kambi hii. Tunakuja kuulizia mtu fundi seremala. Tulisikia kuna mtu ambaye anataka kitu kizuri, kitu kizuri, yani ni fundi seremala.
Youth of Kavumu Movie haitakusahau. Lala kwa amani, ndugu
Tunahitaji mtuonyeshe kama kwa majina.
Kaka, umeshafika.
yetu, lala kwa amani, rafiki yetu, Mungu
Yaani hapo umeshafika kabisa. Ila samahani, dada mrembo ndio mke wako.
Bila shaka ni yeye.
Ah, tuachane nayo.
akupokee, Mungu akulinde,
Ah, yule fundi seremala kikweli anajua. Yaani anatumika masaa 24.
Mungu akupe nafasi katika ufalme wa mbinguni.
Kazi kazi. Sisi tunatumika meza, viti, yani vitanda vyote unavyojisikia anatumika. Na isitoshe kila kitu unachokitaka, yani watu wanamtafuta kwenye hii kambi nzima, yeye ndio wa kwanza.
Ezai, tutaendelea kukupenda,
Hakuna kumpinga kabisa.
Sasa nataka kuuliza, kanisa nikampataje wala kwake ni wapi?
tutaendelea kukukumbuka hadi siku
Unaweza kumpataje?
Yeah.
tutakapokutana tena.
Ndio maana mbele nilikwambia umeshafika.
Ezai, alale mahali pema. Ezai, ah, Ezai, Ezai, Ezai,
Sana kaka.
Ah?
Yaani ndio mtu ananitosha Ruyigi mpaka hapa.
Ezai.
Ruyigi.
Yeah.
Ah, kabisa hujakosea.
Hali mbaya kwetu leo,
Kwa sababu yule tunamwamini kwenye hii kambi yetu.
Yaani wengine ni tapeli.
hali ya huzuni,
Matapeli.
Sawa, asante.
Ah, kwa heri.
tunakosa ndugu, tunakosa rafiki, tunakosa mtu wa watu mwenye kupenda watoto na wakubwa, mwenye kupendwa na watu wote.
Asante dada mrembo. Amotare. Yes. Korumuti. Niko babivuga eh. Sawa, tutaonana.
Ezai, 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 kwa nini umeondoka mapema? Umeacha pengo kubwa sana, pengo ambalo halitasahaulika. Kavumu nzima inakulilia, kambi yetu inakukumbuka.
Niko babivuga, Sawa, tutaonana.
Ulikuwa mtu wa watu. Ulikuwa rafiki wa kila mtu, Shujaa wa mashujaa, mshauri wa wadogo na wakubwa.
Muti.
Kambi yetu Kavumu tunakujua, Nyakanda wanakujua, Wajiriza wanakujua, Busuma wanakujua, Rutana wanakujua, Muyinga wanakujua, na katika makambi ya Burundi jina lako lilijulikana kama motare mwema asiyekuwa na kiburi, fitina.
Sawa, tutaonana.
Kwetu kambini Kavumu ndipo uliishi, ndipo ulipoacha kumbukumbu, ukatembea na watu kwa upendo, ukawa sehemu ya maisha yetu, rafiki yetu, ndugu yetu.
Ezai ni ndugu yetu, tunakulilia. Efai, rafiki yetu, tunakukumbuka. Umeondoka duniani, lakini upendo wako umebaki, matendo yako yatende mema kwetu yamebakia ndani ya mioyo yetu. Kumbukumbu zako hazitakufa mioyoni mwetu.
Alale, alale mahali pema, ulale, ulale mahali pema, tutaonanaga tena. Mungu akupokee na akulinde, Mungu akupe amani ya milele na akupe nafasi katika ufalme wa mbinguni. Youth of Kavumu Movie inalia, marafiki zako wanakukumbuka. Ulikuwa rafiki yao wa kweli, ulikuwa shabiki mkubwa wa groupe letu. Tulicheka pamoja, tulifurahi pamoja, tukawa ndugu bila kujua. Leo tunabaki na machozi. Ezai, ungejua tunavyokukosa, ungejua pengo uliloacha. Kila sehemu tunakutafuta, lakini hatukuoni tena. Ulikuwa motare, ukitembeza pikipiki yako, uliwafikisha watu walikohitaji kwenda, ukaishi kwa kazi na juhudi. Pikipiki yako imebakia, lakini wewe haupo tena. Njia ulizopita zinakukumbuka, watu uliowahi kuwasaidia wanakulilia. Ulikuwa mtu wa watu, mwenye moyo wa upendo, mwenye kupenda watoto, mwenye kuheshimu wakubwa. Lakini uchungu mkubwa zaidi ni familia ulioiacha nyuma. Mke wako anakukumbuka, watoto wako wawili wanakutafuta, wanajiuliza baba yuko wapi, lakini hawataweza kukuona tena. Umeacha machozi, umeacha huzuni, umeacha kumbukumbu, umeacha upendo ambao hautakufa. Mungu awape nguvu familia yako. Mungu amfariji mke wako. Mungu alinde watoto wako wawili na wato moyo na uvumilivu. Ezai,
Ezai ni ndugu yetu, tunakulilia. Nifai, rafiki yetu, Kwa ajili yako.
Alale, alale mahali pema, ulale, ulale mahali pema, tutaonanaga tena. Mungu akupokee na kulinde, alale kwa amani hadi siku tutakapo kutana tena. Ezai, hatutakusahau.
Kavumu haitakusahau, Nyakana haitakusahau, Wajiriza haitakusahau, Busuma haitakusahau, Rutana haitakusahau, Muhinga haitakusahau.
Youth of Kavumu Movie haitakusahau. Lala kwa amani ndugu yetu, lala kwa amani rafiki yetu. Mungu akupoke, Mungu akulinde, Mungu akupe nafasi katika ufalme wa mbinguni. Ezai, tutaendelea kukupenda, tutaendelea kukukumbuka hadi siku tutakapokutana tena. Ezai, alale mahali pema.
Mimi ndio mmiliki wa Atelier Rapide. Hii inaitwa Atelier Rapide. Rapide kwa lugha yenu nyinyi inaita haraka.
Uharaka
yani. Yaani uharaka. Ukitaka kitu unakipata kwa uharaka.
Sawa sawa.
Ndio, yani kazi inaendeka salama kabisa.
Sisi tulikuwa na hitaji vitanda, maviti, ma nani, mameza na viti kawaida. Sijui kama vitaweza vikachukua muda wapata namna gani.
Sawa, muda ni muda mfupi kama jinsi nilikuambia. Nilikwambia viti, vitanda, vingine vyote. Kwanza mwanzo nilikwambia ni Atelier Rapide. Atelier Rapide tunatumika kwa uharaka. Yaani hapo sio. Twende ndani nikuoneshe jinsi vitu viko, lakini muda utakuwa ni muda mfupi. Nijue kwanza unahitaji vitu vya kulingana namna gani. C'est ça. Ne t'inquiète pas, monsieur.
Yeah.
Voilà. Nous pouvons aller. Je suis congolais, non? Approchez, approchez, approchez.
Mwalimu.
Oui.
Nielekeze kidogo.
Hapa tunaona kama
Watu wanajua kazi.
Inaonekana kweli, ni vitu vizuri ese.
Nilikuwa nikiwakuambia na kule Ruyigi. Kwa hiyo Ruyigi hapa kazi.
Na wewe.
Vingine viko huku, vingine viko huku patron. Hapa tuko na ingine kabati.
Kama hii ndio nataka unitengenezee Kama hii.
Ingine hii.
Be, utuone hii.
Hapa ndo fasi ya kabati kubwa kubwa hapa.
Alafu ila kuna hivi.
Hii tunatengeneza na mashine. Ile tunafabrikia na mashine.
Jamani.
Wow! Hii njo kabati yenye iko na bei nyingi kuzidi zingine kabati zote. Hii iko na prix ya mingi juu njo kabati ya kabambi sana mu kabati zote ziko matériel rapide.
Yaani kwa hii
Ndio. Viti sasa ndo hivi. Hii ni salon ministre. Hatuyamalizia lakini hatuyaivalisha ma coussin. Hizi ni machaise. Salon simple iko ndani mule mu coffre, kuko fasi kwenye tunatiaga vitu vya tuyamaliza. Hizi ni chaise za kawaida, chaise simple, sie tunasemaga chaise simple. Sawa. Na hizi ndo chaise zenye ziko na bei yenye iko plus élevée kidogo.
Chaise zenye Kiingereza wanasema VIP. Hizo chaise za VIP.
Sawa sawa, asante sana.
Safi ndio.
Oh, sisi tunaona Tulikuwa tunahitaji tukupatie kazi.
Ndio.
Ufanye kwa haraka.
Asante sana.
Tunahitaji ufanye kitu ambacho kitakupatia soko.
Ndio.
Na unaambia kama ni intervention rapide.
Interface atelier rapide, maana tuko rapide. Kitu tunakifanya kwa uharaka.
Mimi naona kweli kazi ni nzuri, aisee, mpaka mimi mwenyewe nimefurahia. Lakini tuwape kazi wafanye tu kwa haraka kwa sababu hoteli imeshaisha, tunataka kufanya vitu haraka.
Asante. Bon. Bingine tutaongea kule.
Sawa.
Nzuri, aisee, mpaka mimi mwenyewe nimefurahia. Lakini tuwape kazi wafanye tu kwa haraka.
Hello guys, muko sawa, muko fresh. Natumainia popote pale mulipo kama muko fresh. Kwa majina naitwa ni Chikora Bosco, naakilisha kundi la Youth of Kavumu Movie, na hiyo jina ndio jina ya YouTube channel yangu. Ukitaka tufuatilie, unaandika jina hiyo unatupata.
Ezai, ah, Ezai, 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 Ezai. Hali mbaya kwetu leo, hali ya huzuni, tunakosa ndugu, tunakosa rafiki, tunakosa mtu wa watu mwenye kupenda watoto na wakubwa na watu wote.
Geuza mtu basi.
Ezai, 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 kwa nini umeondoka mapema? Umeacha pengo kubwa sana, pengo ambalo halitasahaulika. Kavumu nzima inakulilia, kambi yetu inakukumbuka. Ulikuwa mtu wa watu, ulikuwa rafiki wa kila mtu, shujaa wa mashujaa, mshauri wa wadogo na wakubwa. Kambi yetu Kavumu tunakujua, Nyakanda wanakujua.
Kiti mpaka we mwenyewe unasema niko paradiso. Ukiikalia, ukilala kukitanda, mpaka we mwenyewe unasema a mimi na mke wangu, a huyu fundi acha nimuongezee pesa kwa kuwa ametengeneza vizuri. Yeah. Kwa hiyo kwa machache nitaka niongee ilikuwa ni hayo, na sisi kututafuta, ingia kwenye YouTube channel ufanye searching, uandike Youth of Kavumu Movie, utatupata na utapata makazi zetu. Na kuna kitu kizuri sana tena kizito ambacho tumeachilia kinaitwa Mama Nitilie. Part 1 deja ishakuwa kwenye YouTube, part 2 trailer ishakuwa coming soon. Hapa soon mnapata kitu kizito kama hicho. Unaandika hii jina hapo unapata YouTube channel yetu. Hii jina mnayoiona hapa. Bye, nawapenda sana. Ilikuwa ni hayo. Usisahau ndugu yangu kusubscribe, usisahau kulike, comment na kushare kwa wengine. Hicho ndicho kitu cha maana sana ili uendelee kuenjoy pamoja na sisi.